Mungu sio wa mchezo nilionaye. Huyu Mungu niliye naye ni Mungu anayesikia. Huyu Mungu niliye naye ni Mungu anayejibu. Huyu Mungu niliye naye ni Mungu anayetenda. Huyu Mungu niliye naye ni Mungu anayeinua. Huyu Mungu niliye naye ni Mungu ambaye anajibu. Mnyonge akimwomba Mungu anamjibu. Mtu akinyenyekea akaokoka, Mungu anamtengeneza. Mungu anamfanya kuwa kiumbe kipya. Huyu ni Mungu aliye hai. Hata kama kuna miungu ilijaa ndani yako, Mungu anaipasua. Huyo ni Mungu anayesikia. Haleluya, haleluya. Leo kuna neema, leo kuna neema ya Mungu inayotembea kwa watumishi wa Mungu. Leo tuko mahali hapa, tunataka tukuambie, ukija mahali hapa kuna Mungu aliye tulionaye. Huyo tulionaye ndiye atakayekusaidia hayo matatizo ulionayo. Huyo ndiye atakayekusaidia hizo shida ulizonazo. Huyo ndiye atakayekusaidia. Ni Mungu aliye hai. Haleluya. Sikia sasa nikwambie, akaweka macho akaanza kusema maneno, akasema, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, niko hapa kijana wako. Hawa watu hawa wanakuchezea wakujui, nataka Mungu ushuke uiteketeze sadaka hii. Biblia inasema yani haikupita, Mungu akajibu, moto ukatokea pale, ukaramba zile kuni, ukaramba yale mawe, ukaramba na maji, na sadaka ikaisha. Haleluya! Huyu ni Mungu wa Eliya, ndiye anayemtangaza hapa. Kama kuna vitu vilikushika, kama kuna miungu ilikushika, inaenda kurambwa kwa moto wa Mungu yayo. Kama kuna kitu ambacho kilikuzinga maishani mwako, Mungu anaenda kukutoa huko uliko. Kuna wengine wamefungwa kwenye visiki, visiki vinarambwa na moto aliye hai. Haleluya! Haleluya! Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho unataka kukijua, kitu kimoja ambacho hujawahi kukijua wala kukielewa. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeishi. Huyu Mungu tukimwomba huwa anafanya. Ndio maana tunamtangaza, tunamjua. Ni Mungu anayejibu kwa wakati, ni Mungu anayetuinua, ni Mungu anayetubariki. Hata kama unaweza ukapitia mazingira magumu, unapomwita Mungu huyo anakuinua na kukufanyia mambo ambayo sio ya kawaida. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha tulionayo, Mungu huyu ni Mungu anayetusaidia vitu vikubwa kwenye maisha. Ni Mungu anayetusaidia vitu vikubwa kwenye maisha. Hata kama unaumwa, hata kama kuna miungu ambayo iliwekwa na babu zako, hayupo Mungu anayeunguza hiyo miungu yote. Yupo Mungu anayeunguza miungu yote. Kuna watu wamefungwa na miungu, kuna watu wanaabudu miungu, kuna watu wanaabudu miungu. Wazee wanaenda kwa wazee ambao ni miungu wenyewe na wanawategemea. Sikiliza nikwambie, hata kama kuna wazee wa mji lazima wanafuata mkia kwa Yesu aliye hai. Hata kama kuna waganga wanafuata mkia kwa Yesu aliye hai. Hata kama kuna wachawi, yule gwiji wa magwiji lazima kutena moto, lakini Yesu anampenda, anataka uokoke. Hata kama wewe ni mchawi, hata kama wewe ni muhuni kiasi gani, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Ndio maana tupo mahali hapa kumwelezea Mungu wetu namna alivyo na upendo, namna ambavyo anatupenda, namna ambavyo anatupigania. Atakupigania kwenye maisha yako, atakupigania kwenye familia yako, atakupigania dhidi ya maadui ambao wanataka kukula nyama, hawatakula nyama tena kwa jina la Yesu. Waliokuchimbia mashimo watadumbukia wao wenyewe, ni kwa sababu umeweka maisha yako ndani yake. Ukiwa ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna utajiri. Sema tena amen, sema tena amen, sema tena amen, sema tena amen. Haleluya! Huyu ni Mungu tunayemtangaza. Huyu ni Mungu asiyeshindwa. Huyu ni Mungu mwaminifu. Tunamtangaza leo, na yeye anaweza, na yeye anatosha, na yeye anaokoa. Sikiliza nikwambie, hata kama kuna ndoa ambayo miungu imeikamata, ukija mahali hapa saa hii miungu itaungua. Hata Kama uko na watoto ambao wamefungwa na miungu ya mababu zao, ukija mahali hapa watafunguliwa. Sikiliza nikwambie, upo moto unaowaka, moto unaopasua hadi mawe, moto unaounguza hadi maji, moto ambao unaramba hadi vumbi. Ukija mahali hapa, mapepo yatarambwa, mizimu itarambwa, inafyata mkia, maana ni jina linalotisha. Jina la Yesu ni umeme, tunaitangaza hapa ili kwamba watu walionewa na shetani lazima wawe huru, na uhuru huo upo mahali hapa. Sogea mahali hapa, ukutane na nguvu za Mungu, ukutane na umeme wa Mungu. Karibu mahali hapa. Yesu anakupenda, anaona unavyoteseka, anaona unavyoteseka, anakuhitaji akufungue hapo ulipo. Sikiliza nikwambie, hiyo sio afya yako. Hiyo sio afya yako. Wachawi wanakuchezea usiku, wanakuchezea, wanaenda mpaka wanakurimisha, unalima mashamba yao. Ni kwa sababu hauna Mungu. Miungu imekukalia. Leo tumemleta Mungu aunguze hiyo miungu ambayo imekukalia, hiyo miungu ambayo imekushika. Tumemleta Mungu aliye hai. Sema tena amen.